Yes bana, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea hapa. Cha kufanya usite kusubscribe ili ukawe kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam kutamatika katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza, ambapo Azam na Simba wamegawana alama 1-1 kwa mchezo ambao ulitamatika kwa bao 1-1, goli la Azam likifungwa na Prince Dube, huku goli la Simba akifunga Clatous Chota Chama. Baada ya hayo kutokea na yale mengi ambayo yamemhusu mwamuzi wa mchezo Ramadhani Kayoko kushinikiza kwamba yeye alifanya makosa na kuipendelea klabu ya Azam FC na kushindwa kufanya maamuzi na Simba kupoteza mchezo huo kwa bao 1-1, hivyo kupoteza pointi 2 muhimu na kubaki katika nafasi ya tatu. Mzee wa Jambia yeye anakuambia shida ya Simba kupoteza jana ni Pascal Msindo ndo alikuwa tatizo na sio Ramadhani Kayoko. Huyu mtoto aliiletea sana shida defense line ya Simba Sports Club. Aliuliza kila aina swali kwa Hussein Kazi, Israel Patrick Mwenda na Babacar Sarr. Kuna nyakati alikuwa anafanya overlapping, anaomba pasi na kufanya movement nyuma ya Israel Patrick Mwenda. Kuna wakati alikuwa anafanya underlapping, anaomba mpira na kufanya movement mbele ya Fabrice Luamba Ngoma na Babacar Sarr. Is on and off ball blind is absolutely impressive kwa game plan ya Yusuf Dabo. Jana kwa siku nyingine mnyama alikuwa anachukua tano nzuri tu, ukipewa na ile penalty ya Pa Omar Jobe mechi inamalizika 5-2. Yaani hapo nimejaribu kutazama football kwa lenzi ya science yake, lakini kama mnyama Simba ataitazama mechi ya jana kupitia lenzi ya kuonewa na Ramadhani Kayoko, huu ni msimu mwingine mnyama anatoka kapa. Not mind you, wakati msimu unaanza bingwa wangu nilimpa Simba Sports Club. Sijui itakuweje lakini nitakuwepo. This I will promise you. Huyo ni mzee wa Jambia aliyeandika hivyo mara baada ya kusema kwamba asilaumiwe Ramadhani Kayoko, bali wa kumlaumu ni Pascal Msindo ambaye alisumbua defensive line ya klabu ya Simba Sports Club. Nini maoni yako juu ya hiki alichokiandika mzee wa Jambia? Je, ni kweli Pascal Msindo ndo chanzo cha Simba kupotea au nini kilitokea, au Ramadhani Kayoko ndo alipendelea Simba? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili ukawe kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.